Wachimbaji wadogo masoko ya kuuzia dhahabu yao. Hebu tuyazungumze. Naambiwa hivi, kuna watu wana leseni, au sio? Wamepewa leseni kina nani ya kusimamia hayo mashimo ya dhahabu? Ndugu zake kina Biteko, au sio? Au nasema uongo? Eh? Na kuna mtu anaitwa Jongo, sijui Zongo, sijui nani, wale wale. Mnanipata? Ukiingia kwenye lile shimo, kabla ukichimba, kabla hujajua kuna dhahabu, unalipa pesa. Nasema uongo? Nasema uongo leo kuna nini? Yaani ule mfuko ule hujajua una dhahabu kiasi gani, unaulipia kodi, au unasema uongo? Ukiutoa nje unaupeleka kwenye mwalo, unaulipia kodi, unasema uongo? Unasema uongo? Ukipeleka kwenye kasha unalipia kodi, unasema uongo? Ukipeleka kuuza sasa, umesha ile ya mwanzo mwanzo ile, unaenda kuuza Segese pale, ni kodi, au sio? Ukipeleka kwa dila ni kodi, au sio? Nyie mna pesa kiasi gani cha kulipishwa kodi zote hizi? Wachimbaji wadogo wadogo wa nchi hii mna pesa kiasi gani ya kulipishwa kabla hujajua kama kuna dhahabu? Wakati unapeleka mwaloni mna pesa kiasi gani? Mnanipata? Sasa na matatizo ni mengi. Naambiwa ile biashara ya vile vitambulisho haramu vile huku ndio imeshamiri. Biashara ya vitambulisho, ule wizi wa vitambulisho huku ndio imeshamiri, naambiwa. Sasa nasikia wenye mashimo wanapelekewa vile vitambulisho feki, wanaambiwa toa milioni 20, alafu wewe utajua utauzaje. Nasema uongo? Hao wengine walinionyesha jana usiku, wanasema mimi nimelipishwa milioni 40, nimeshindwa hata kuviuza, viko vimejaa tele. Jamani, huu sio wizi nini? Huu sio wizi nini watu wa Bulyanhulu? Vitambulisho vimeng'ang'ana nacho havionyeshi. Kama unacho naomba unionyeshe tafadhali.
Mheshimiwa, mpaka vinakuwa
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja, kama unacho naomba unionyeshe. Asante, asante. Sasa ni cha kwako. Haya, mpe bwana, mpe, mimi sitaki kugusa laana tupu. Laana na Magufuli. Sasa wewe bwana wewe, ni cha kwako au sio? Ni cha kwako eh? Sasa hebu tuambie, wewe unaitwa nani? Eh. Ah, kaka, hebu zungumza kwa sauti. Amri Ausi Saidi, tuambie kama kuna jina lako kwenye kitambulisho hiki. Kitambulisho gani kilichokuwa na jina? Ngoja, ngoja, twende taratibu.
Mwenzangu anafanyia kazi.
Kitambulisho gani kina picha yako kaka? Kitambulisho gani kilichokuwa na picha? Ehe, niambie, wewe unakaa wapi? Eh, unakaa Kakola hapa? Niambie kama hicho kitambulisho kinaonyesha kwamba unakaa Kakola.
Hamna.
Ulizaliwa mwaka fulani au sio?
Pia Busindi ni Busindi tu.
Eh? Ina mwaka wako wa kuzaliwa? Ina sahihi yako? Kwa watu wa Kakola hamjawahi kuwa na vitambulisho? Kinunua shilingi ngapi sasa? Umekinunua 20,000 sio? Wamekupa risiti? Mmepewa risiti nyie pia? Mnafikiri hiyo hela imeenda wapi? Mnafikiri hiyo hela imeenda wapi? Sikilizeni. Magufuli anatembea na msafara wa magari ya kampeni yako karibu 200. Mnafikiri amenunuliwa namna gani? Eh? Kitambulisho hakina picha, hakina jina, hakina anwani, hakina mwaka wako kuzaliwa. Inaonyesha unafanya kazi gani kaka? Eh?
Mheshimiwa, mpaka mkanda.
Mwezi wa kwanza mwaka huu kinasema mkusanyaji rais au mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au mkurugenzi. Sasa tangu lini rais huwa anakusanya mapato? Tangu lini mkuu wa mkoa ni mkusanya ushuru nchi hii?
Kazi gani?
Au mkuu wa wilaya?
Ni TRA peke yake.
Nafahamu hata wakurugenzi wanakusanya mapato, lakini wao wanatoa risiti za halmashauri. Hii ambayo haitolewi risiti ni mapato ya nani haya? Sasa msikilizeni, nayasema haya ndugu zangu kwa sababu tarehe 28 mnaenda kupiga kura Tukichukua serikali kesho yake vitambulisho hivi sio tu kwamba vitapotea, lakini kila mwenye nacho kitunze, usikipoteze.
Kabisa. kabisa,
Tutavikusanya nchi nzima, kwa sababu ni biashara haramu inafanyika nchi nzima. Nitawaambia waliokuwa wanakusanya hizi pesa, rudisheni pesa za watu. Rudisheni pesa. Mnanipata? Kwa sababu ni wizi, wizi, wizi. Sawa sawa. Sasa nilikuwa nazungumzia habari ya hii wachimbaji wadogo. Huu utitiri wa kodi, kodi kwenye mfuko hujui kama kuna dhahabu, kodi mwaloni, kodi kwenye krasha, kodi kwenye kuuza na kwa dila. Tupeni serikali, tupeni serikali. Na sawa, zote hizo tupeni serikali, tutafuta zote, tutafuta zote. Wewe mchimbaji mdogo kauze dhahabu kwa dila, alafu dila kwa sababu anaenda kuuza nje na wapi, huyo ndio tutamtoza sisi kodi. Wachimbaji wadogo wa nchi hii, wachimbaji wadogo wa nchi hii wamehangaika sana, miaka nenda rudi. Tutawaondoleeni hiyo mahangaiko yenu, sawa sawa. Huu wa miaka yote hii, wizi wa miaka yote hii wa wachimbaji wadogo wadogo tutauondoa sisi, sawa sawa. Yaani imefikia mahali ambapo sijui kama wanajua hiyo pesa, kwa sababu ya utitiri wa kodi, ule ulanguzi wa kodi, wa dhahabu, kutorosha dhahabu nje ya nchi kumerudi tena. Nasema uongo? Nani atakayekubali kuuza dhahabu yake yote hapa wakati akipeleka Kenya au Rwanda au Uganda analipa kodi milioni 5 kwa mzigo wa milioni 100? Hapo analipa karibu milioni 40. Nani anayekubali biashara kichaa namna hii?
Hayupo.
Unanipata? Tutaondoa hizo kodi zote, watakaolipa madila. Hawa wanaonunua kila mahali na kuuza nje, hao ndio wanapaswa walipe kodi, sio nyie watu wadogo wadogo mnajihangaisha kupata mlo wa siku moja. Ili iwe hivyo, tunahitaji serikali. Mnaifahamu eh?
Naifahamu baba.
Na ili tupate serikali inabidi mkapige kura sawa sawa tarehe 28.
Sawa.
Sasa nafahamu hatuna mgombea ubunge hapa, lakini tunawagombea udiwani, au sio?
Ndio.
Nafahamu mzee Bombe ndo anagombea udiwani hapa, au sio?
Ndio.
Kuna mtu mwenye shaka na Emmanuel Bombe? Kuna mwenye shaka na mzee Bombe? Nani mwingine? Munguya ni nani? Ehe, wa Munguya ni nani? Wewe wapi kaka? Shilela. Unaitwa nani kaka? Manonja. Watu wa Shilela mko hapa?
Ndio.
Kuna mgombea wangu hapa anaitwa Manonja, mnasemaje? Vizuri eh? Wewe kaka ni wapi? Wa Bugarama. Hapo. Hapo karibu na Ilobya. Na unaitwa nani?
Stefano Matinde.
Jamani, diwani wangu wa Bugarama Stefano Matinde, nyie mnasemaje?
Hana
Nani mwingine anagombea hapa?
Yuko vizuri.
Yuko vizuri eh?
Ana mtihani.
Haya. Sasa Kwa sababu hatuna mgombea ubunge, inabidi twende kwenye kura ya rais, au sio? Na kura ya rais ni kati ya Magufuli aliyekuwa waziri wakati mnateswa hapa, wakati watoto wenu wanafukiwa hapa, wakati ndugu zenu wanakufa hapa. Magufuli alikuwa rais waziri katika serikali ya Ben Mkapa. Sawa? Mliondolewa na serikali na Magufuli alikuwa kwenye serikali hiyo. Aliwahi kusema neno lolote? Amewahi kusema neno lolote juu ya mauaji ya Bulyanhulu akiwa rais? Amewahi kuzungumzia habari ya fidia ya watu wa Bulyanhulu? Amewahi kuzungumzia habari ya kodi mnayoilipisha sasa? Sasa mimi nagombea na Magufuli, sawa? Ni ama za Magufuli ama za Tundu Lissu. Sawa sawa? Mimi nimesema hadharani, kilio cha Bulyanhulu nitakifuta machozi mimi.
Sawa.
Wote walioumizwa Bulyanhulu nitawafidia mimi. Wachimbaji wadogo wadogo wa nchi hii nitawatendea haki mimi, kama ambavyo ninawapigania tangu mwaka